Safari Paul au Pastor Safari. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Furaha kwa sababu ni binti ambaye naona ana kitu cha Mungu ndani yake. Ana moyo wenyekevu, moyo kumtaka Mungu, kwa sababu aliniambia akasema, nataka nimfanyie Mungu ibada. Nataka nifanye kitu kwa ajili ya Bwana. Unajua watu wengi wanataka asema na mimi nataka nitoke. Nataka na mimi nifanye kitu nijulikane. Lakini anasema hapana, nataka nifanyie Mungu ibada. Hilo nibariki, inaonyesha moyo wake ni moyo wa Mungu, na kwa sababu hiyo atafika mbali. Hivi karibuni, sijajua lini, na naliombea, nataka kuja kufanya tour. Na tour tunayoifanya nataka tufanye kitu kizuri sana kwa Arusha. Kwa hiyo leo nimewatembelea kujua tu kuwasalimia. Niwaambie kwamba kila kitu kina wakati wake. Anayeinua ni Mungu. Ni vizuri kumsubiria Bwana. Ni vizuri usubiri Bwana akuinue. Hakuna anayeanza ghafla apande juu. Kuna michakato. Mungu hutupitisha hatua moja hadi nyingine. Kwa hiyo wasivuke ngazi. Kama wewe ni mwimbaji, usivuke nini? Ngazi. Mungu anatupandisha utukufu hadi utukufu. Biblia inasema ukinyenyekea Mungu anakuinua. Jambo kuu, nyenyekea. Jambo la pili, tunza utakatifu. Usiimbe kile ambacho haukiishi. Ishi neno, mtumikie Mungu, utaona Bwana akikuinua na kubariki.
Naitwa Furaha Loi. Ibada ya leo ilikuwa ni ibada nzuri sana na ilikuwa ni ibada ya tofauti kwangu mimi. Nafikiri na kwa washiriki pia ilikuwa ni ibada ya tofauti. Mwitikio nimeuona mzuri sana. Nimeuona ni mzuri sana. Watu wamekuja wengi japo mvua ilikuwepo, lakini watu wamekuja wamejaa. Tukufu kwa Mungu. Lengo kuu ni watu waingie ndani ya uwepo wa Mungu. Maana naamini ndani ya uwepo wa Mungu kuna kutuliwa mizigo, kuna mambo mengi yanafanyika, kuna hatua nyingi tunaweza tukavushwa tukiwa ndani ya uwepo wa Mungu. Watarajie vitu vizuri mbeleni. Watarajie vitu vizuri kwamba mbeleni tutatangaziana kama tulivyotangaza uweponi mwa Bwana. Uweponi mwa Bwana tena utakuja, haitajulikana kama ni mwaka huu tena tunaweza tukarudia. Mungu akitupa kibali tunaweza tukafanya hata mwaka huu tena. Sijaolewa. Naamini kwamba Mungu atanipa mtu ambaye anaweza akahendo nilicho nacho na anayeweza kuhendo nilichokibeba. Naamini hivyo. Siamini kama Mungu ataniletea mtu ambaye sio mtu wa kusudi.